Mtoto ndio akuavyo. Akiwa shuleni, fundishe wajibu wa shuleni. Kama yupo kanisani, basi ajue wajibu wake kwamba ni naye ni sehemu ya kanisa, anawajibika hapo mahali ambapo tumekuja kuanzisha huduma. Tulipokuja kuanzisha huduma hapo, anazidi kupambana na kufanya usafi kanisani, kupukuta viti, kupukuta madhabahu, na hii ni baraka sana. Mungu akubariki. Namwombea mtoto wako awe baraka na Mungu akubariki sana. Mtoto umleavyo ndio akuavyo. Mtoto mleavyo ndio akuavyo. Samaki mkunje angali mbichi. Ukimkunja wakati ameshakauka atavunjika vipande vipande. Huyu ni mwana wa Mungu, mtoto wa Prophet Nyundo. Akiwa shuleni anafanya majukumu ya shuleni, lakini hapa anafanya majukumu ya kikanisa, kusafisha viti, kuweka mazingira yakae sawa kwa ajili ya ibada, na hiyo pia ni baraka pia. Tujitahidi kuwafundisha watoto wetu, kuwasaidia. Sio kwamba mimi ndio naweza sana, lakini kwa sehemu nikasema ni kupe elimu hii. Haijalishi kile unachomfundisha mtoto, kama ni kibaya kitaishi kwake, na kama ni kizuri kitaishi kwake. God bless you. Hallelujah. Vile umleavyo mtoto ndio akuavyo. Akiwa shuleni, fundishe wajibu wa shuleni. Kama yupo kanisani, basi ajue wajibu wake kwamba ni naye ni sehemu ya kanisa, anawajibika hapo mahali ambapo tumekuja kuanzisha huduma. Tulipokuja kuanzisha huduma hapo, anazidi kupambana na kufanya usafi kanisani, kupukuta viti, kupukuta madhabahu, na hii ni baraka sana. Mungu akubariki.